Benki kwenye nani hapo.
Aya, tutaenda tukisha kula kula pale tutaondoka. Basi asanteni sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wote basi ambao umeendelea kunifuatilia. Hapa tulipo sisi huku tupo kijijini, tumekuja kuzungumza na wazee. Mimi ni Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mkulima wa mananasi ama mchambuzi mkuu kama wengi ambao mnapenda kuniita. Kumbuka cheo cha mchambuzi mkuu sio mimi nimejipa, mmenipa nyie wenyewe kwamba mimi ni mchambuzi mkuu ama ni mwalimu wa wachambuzi. Aliyoko nyuma yangu basi nayemuona hapo, huyu ni ndugu yangu Raymond. Raymond Buzi Raymond Bizimana.
Bizimana.
Raymond Bizimana ametoka moja kwa moja huko nchini Marekani kuja kutembelea huku kwetu ninakotoka mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, kuja kupata uponyaji, kuja kuona pia namna gani tunaweza tukawekeza kwenye kilimo na fursa ambazo zilizoko huko ambazo wengi wako mjini hawatambui. Lakini kifupi ni kwamba tunasema ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna, kama ambavyo nilikuwa nikizungumza ya kwamba ukienda mashariki mwa Ulaya amani hiyo hakuna, mashariki mwa Kongo amani hiyo hakuna, na mashariki ya kati pia amani hiyo hakuna. Yote yote basi anayesababisha yote hayo ni Marekani, ambayo kifupi tumesoma na kusomeshwa na kufundishwa vyuoni ya kwamba Marekani ndio kiranja wa amani duniani. Ndivyo ambavyo tumekuwa tukiaminishwa, na mpaka leo pia vile vile kwenye makaratasi na maeneo mengine bado Marekani ni kiranja wa amani duniani. Usije ukasahau hivyo ya kwamba yeye ndio analinda amani, lakini amani hiyo siku zote amani inatafutwa na amani inalindwa na nyinyi wenyewe. Usije ukakaa sehemu ukasubiria kwamba mtu aje akulindia amani yako, hapana. Na Marekani hawezi kulinda amani yako wewe kama tu huna kitu ambacho unaweza ukampatia yeye. Ufahamu pia hicho kitu, kwa sababu unaposema Marekani analinda amani, ndio analinda amani katika maeneo ambayo kuna faida. Halindi tu amani sehemu ambazo hamna faida, alinda amani sehemu ambayo kuna manufaa. Sasa kifupi ni kwamba kwa mara ya kwanza katika historia, tunafahamu kwamba Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo, kwa mara ya kwanza ametumia makombora ya masafa marefu kushambulia Crimea. Ni moja ya tukio ambalo Urusi amekuwa akionya kwa kipindi kirefu. Ndio maana wanasema siku moja kama never underestimate your enemy. Wanasema never underestimate your enemy. Na nishazungumza kwa siku moja ya kwamba kama anavyosema Sun Tzu ya kwamba onekana dhaifu pale unapokuwa na nguvu, na uonekana una nguvu pale unapokuwa dhaifu. Lakini pia vile vile unapoingia vitani lazima uwe umejipanga, maana vita sio maneno. Na ifahamike ya kwamba Zelensky anashambuliwa kila siku, anapigwa kila siku, na Vladimir Putin amefanikiwa kuteka ama kuchukua eneo lenye population ama idadi ya watu milioni 16. Usisahau pia Odessa. Usisahau pia Odessa hajachukua, ndo mpango wa Urusi kwa baadaye kuchukua Odessa. Tunazungumzia Donbass, kwa maana kwamba People's Republic, Donetsk People's Republic na Luhansk People's Republic, kuna Kherson pale, kuna Zaporizhia. Maeneo yote hayo yako chini ya Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB aka mfua vyuma, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au, kiboko ya mashoga wote, ambaye ameamua kunyosha mstari. Lakini pia usahau kwamba Vladimir Putin ndio mkombozi wa Afrika, sababu Afrika Magharibi huko kuanzia Niger, tunazungumzia upande wa Burkina Faso, upande wa taifa la Mali, sasa hivi tunazungumzia upande wa Senegal, tunazungumzia upande wa Afrika Kati. Asingekuwa Vladimir Putin hao wangefanya nini leo? Wasingepiga hatua yote yale, hatua yote ile, sababu Vladimir Putin amesaidia mataifa ya Afrika kusimama tena angalau basi kupata faraja na kurudisha matumaini kwa Afrika. Sasa turudi upande wa Ukraine kwamba kwa mara ya kwanza Ukraine amefanikiwa kushambulia Crimea kwa makombora masafa marefu. Maana ni kwamba itakuwa ndo mwanzo wa Ukraine kushambulia maeneo mengine, labda Belgorod huko ama pengine hata Moscow. Huwezi jua sababu taarifa kwamba makombora haya ya masafa marefu yaliingia nchini Ukraine kwa siri. Yaliingia nchini kwa nini? Kwa siri. Hakuna taifa ambalo lilikuwa linajua kwamba Ukraine inaweza ikawa na makombora ya masafa marefu. Kumbuka mwanzoni kabisa na mwishoni mwa mwaka jana isemekana ya kwamba Marekani alikuwa na mpango wa kupeleka makombora masafa marefu. Pia vile kumbuka pia mwanzoni mwa mwaka huu pia Ujerumani ilikuwa na mpango wa kupeleka makombora masafa marefu nchini Ukraine. Kumbuka pia hata Urusi mwenyewe alionya sana kwamba Marekani asije akathubutu kupeleka makombora masafa marefu. Ila sasa kwa mara ya kwanza ni kwamba Ukraine ameshambulia Crimea kwa masafa marefu. Masafa marefu ni kama vile kitendo ambacho alikifanya nani huyu Irani, Waajemi wale kwa Yahya Khamenei, naye pia alishambulia Israeli kwa makombora masafa ya kati na masafa marefu. Mtakumbuka Irani pia kipia anashambulia Zile kambi za Al-Daesh kule nchini Pakistan. Alitumia makombora ya masafa marefu kilomita 1000 ilikuwa ile na 32. Utakumbuka Iran ilivyoshambulia moja ya kambi za IS kule nchini Syria, makombora ya masafa marefu kama kilomita 900 hivi. Kwa hiyo makombora ya masafa marefu ndio mpango mzima ambao uko sasa. Sasa kwa mara ya kwanza hatukuwahi kujua kwamba huenda labda Zelensky angekuwa na makombora ya aina hiyo, hatukuwahi kujua, lakini sasa taarifa imekuja kwamba Zelensky amefanikiwa kushambulia kwa makombora masafa marefu jimbo la Crimea hivi tunavyozungumza. Sio kitu kidogo, sasa hatuwezi kujua ni hatua gani ambayo Vladimir Putin atachukua, lakini kifupi ni kwamba taarifa kubwa ni hiyo kwamba vita upepo umebadilika na Zelensky kwa mara ya kwanza amefanikiwa kutumia makombora ya masafa marefu ili kumpelekea maumivu basi Vladimir Putin. Hata hivyo ni kuwakumbusha tu ya kwamba bado vita vinaendelea Mashariki ya Kati, lakini pia vile vile bado vita vinaendelea pia upande wa upande wa Palestina, upande wa Gaza na Israel, lakini bado pia vinaendelea pia upande wa Kongo. Taarifa ambayo nikupe tu ni kwamba tunazungumzia bado tupo na bilioni 95 ndio hizo ambazo zinampa nguvu Zelensky. Hatukutegemea kwamba itafika hatua kwamba Marekani itatoa bilioni 95. Sasa kwa taarifa ambazo tunazo, ametoa bilioni 95 dola za Kimarekani kufadhili vita ili viendelee. Mimi sina mengi kwa sasa, yangu tu ni hayo. Nipo kijijini nimekuja kusalimia huku na kuzungumza na wazee, kwa sababu manyang'au wameona njia pekee ya wao ni kumalizana. Basi tunasema acha manyang'au waendelee kumalizana. Na sisi katika mengi na mengineo tulikuwa tunasema kwamba ya Mungu ni mengi, ya kuku ni manyoya. Basi ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu, na ni kweli wameamua kumalizana. Hata hivyo utamlaumu sana Marekani kwa sababu yeye ndo anayesababisha mambo yote kutokea, lakini pia jilaumu na wewe hapo ulipo. Je, umetumia akili yako vizuri? Umetumia akili yako inavyotakiwa? Umetumia rasilimali zako vizuri ili uache kumtegemea Marekani? Ni mimi na wewe, basi ni akili kumkichwa. Basi niseme asanteni sana ndugu zangu, asanteni sana wana Enzengo. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni, na amanio iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amanio hakuna. Wamekalia kutikavu, basi wameamua kumalizana wao kwa wao. Basi taarifa za mwanzo kabisa ni kwamba Zelensky amefanya mashambulizi ya makombora ya masafa marefu kwa mara ya kwanza. Ni taarifa mbaya kwetu sisi ambao tunamsupport Vladimir Putin, ni taarifa nzuri kwao wao ambao wanamsupport Volodymyr Zelensky. Kumbuka pia Zelensky aliomba kwamba na yeye pia anaomba alindwe. Kama mnakumbuka, Zelensky pia aliomba naye pia alindwe kama vile ambavyo Israeli inavyolindwa. Anasema kama Israeli inalindwa vile, Irani imetupa makombora 300 na drones juu, sawa, na bado ikafanikiwa kupangua makombora yote. Aliomba na yeye Ukraine alindwe kama ambavyo Israeli inavyolindwa. Ndio maana bunge la Marekani limetoa bilioni ngapi? 95 kuisapoti Ukraine, kuisapoti Israeli, kuisapoti pia Taiwan. Basi nisizungumze sana nisije nikawakela watu. Yangu mimi ni hayo, asanteni sana. Mkulima mananasi hapa.